Karibu sana mtazamaji wa Lokoma TV. Leo ni siku nyingine tena nzuri kabisa na kipekee, na leo bana nimepata bahati ya kukutana na Issa Tambuu tajiri hapa, na mwisho wa siku bana kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Of course tuko na Issa Tambuu, basi kila kitu kitakaa sawa, si ndio? Inakuwaje?
Safi, nakuwa ndugu yangu.
Fresh, habari yako?
Mambo mazuri.
Kwema kabisa, asante.
Karibu sana ndugu yangu. Yeah.
Na miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nategemea ukipata kwako sasa hivi ni kuhusiana na namna yako ya kusalimiana. Najua kuna namna fulani hivi ambayo unakuwaga unamshirikisha sana Mwenyezi Mungu. Salama nini?
Sasa unajua salamu nzuri si ni ile unamshirikisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye majukumu ya tuseme Mwenyezi Mungu ndo anatupangilia kila kitu sisi. Kwa hiyo ukimshirikisha sana Mwenyezi Mungu ni maisha yako yanakuwa vizuri, sio tu kwa salamu, kwa kitu chochote kile.
Nikupe hongera pia, naona namna ambavyo vijana wanapambana na nini, biashara inaenda fresh kabisa.
Yeah, biashara inaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vile ambavyo tunapanga na tunamuomba na anatujalia, si kazi yetu ni kushukuru na kusema alhamdulillah. Yes.
Miongoni mwa kitu ambacho kimenishtua ni kuhusiana na Issa Tambuu anauza magari used. Najua ni kitu ambacho wengi kimewachanganya, nikasema kwa sababu leo Issa Tambuu tunaye atatuwekea sawa kwenye hiki ambacho alikizungumza Mwijaku
Mwijaku kwanza si maneno, Mwijaku na tu si mtu na mdogo wake wako sawa. Lakini sasa labda watu wanashindwa kuelewa, magari yote haya sisi tunanunua ni used Japan. Kwa sababu gari la 2016 leo tuko 2024, sawa? Ni miaka zaidi ya 9 9 au 8. Kwa hiyo kama miaka 8 ya magari hiyo inakuwa used moja kwa moja. Ila kwa kwetu huku Tanzania ndio inakuwa mpya. Lakini kwa wenzetu Japan inakuwa used Japan. Sawa, inakuwa used Japan.
Japan.
Itakuwa kwa unatakiwa uwe unaangalia tu mileage labda isizidi sana laki 80, 70, 90, bado inakuwa gari ipo katika viwango vizuri. Lakini hata ile ya kwake yeye mwenyewe pia ni ya used Japan. Gari ya 0 kilomita mara nyingi labda kuanzia 2022 unaweza kupata 0 kilomita.
Kwa hile unatumaanisha kwamba sio 0 kilomita ile
Umenielewa? Haiwezi kuwa 0 kilomita. Gari 2016 inakuwaje 0 kilomita? Kwa sababu tayari kampuni ile husika haizalishi tena gari za aina ile. Inatengeneza gari za mwaka unaofuata.
unaofuata.
Kwa hiyo wanakuwa wameshaachana na kufanya nani kuzalisha gari hizo.
Na miongoni mwa kitu ambacho pia nilikiona ulisema kwamba hebu tujaribu pia kwenye maisha ambayo tunakuwa tunaishi tusiongeze sifuri sifuri. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiongeza sifuri.
Mimi nadhani watu wamezoea kuongeza sifuri. Unajua mtu anapenda kuchangamsha genge kionekane kitu chake cha thamani. Lakini tukibaki kwenye uhalisia wetu, kwani una ubaya gani ukisema jamani gari hii nimenunua milioni 35? Una ubaya gani? 35 ni pesa nyingi pia. Wala hatuwezi kukubeza eti kwamba umenunua gari bei rahisi. Milioni 35 ni pesa nyingi. Kwangu mimi naona bado ni vizuri. Yeah.
Na nataka nifahamu pia kuhusiana na ile gari yetu bado ipo ya milioni 200.
Ile gari yangu ya kutembelea au? Ile gari yangu ya kutembelea ipo. Mimi nimekwambia nimejizawadia mimi haiuzwi. Kwa hiyo ni gari ambayo napenda kuitumia. Bado haijatangazwa kuuzwa. Kwa hiyo hata kuuza haiwezi kuuzwa. Yeah.
Na ile ilikuwa ni 0 kilomita au ulichukua used?
Hapana, ile ni used kabisa. Ni used Japan zile, imenunuliwa Japan, imekuja tukaifanyia usajili, tukaitembelea. Ni used Japan. Ile gari ya 2012 tumeifirst tukaipeleka 2023. Kwa umeona kwa ni gari
Yeah. Hivi Issa anajaribu kutuonyesha nini kwenye Instagram page yake? Maana nimeona pia malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa wadau kwamba kuna baadhi ya posti zako za pesa na nini na nini. Watu wanasema mbona kama unaonyesha onyesha sana mapesa ya nini haya?
Kuonyesha pesa sio vibaya. Kuonyesha pesa kwanza kuna manufaa nyingi. Cha kwanza kutaka sisi tunafanya biashara mtandao, anatakiwa tuamini. Ukiweka pesa mtu anakuamini, anaona huyu bwana kumbe milioni 10 yangu mimi iko salama. Umenielewa? Lakini cha pili kujiburudisha tuna nafsi zetu, sio kitu kibaya. Ukifanya kitu ambacho wewe moyo wako unaona unajifurahisha, ili mradi hauvunji sheria za dini, ili mradi hauvunji sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwenye swala la dini hapo nikakumbuka kwamba kuna baadhi ya sehemu Issa amekuwa akitamka jina la Mwenyezi Mungu ambalo wengi kama linawakera hivi. Kuna baadhi ya sehemu ukizungumzia Mwenyezi Mungu inakuwa kama vibaya. Kuna posti ambayo ulikuwa umeposti kwenye Instagram page yako, ulikuwa ukiongelea kuhusiana na video ya Diamond akiwa na Pogba, ukasema amombe Mungu amjalie. Watu wakasema unamshirikishaje Mwenyezi Mungu kwenye mambo kama haya?
Watu wanashindwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndo mkusudiwa wa haja. Mwenyezi Mungu amesema kul huwallahu ahad, semeni Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Allahu samad, yeye ndio kusudiwa haja. Lam yalid, akuzaa yeye mpaka imeelezea. Ya Mwenyezi Mungu anasema nikusudieni haja zozote. Na Mwenyezi Mungu ukiomba chochote anakupa. Ni wewe unapenda, ukiomba mabaya atakujalia mabaya. Ukiomba kheri atakujalia kheri. Kwa hiyo ndio maana nikasema amuombe Mwenyezi Mungu yale anayotaka kwenye moyo wake nafsi. Wanashindwa kuchenja kujijamvua. Nilisema amuombe, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie yale anayotaka kwenye moyo wake. Amjalie. Pengine Nasibu anataka kwenye moyo wake anataka aache muziki. Ya kwa ili unielewe mimi natakiwa unielewe sentence yangu. Sijui umenielewa.
Yaani ili ueleweke inabidi mtu aelewe kwanza.
Nimewaambia hivi, mimi nimesema hivi, Mwenyezi Mungu nakuomba Mwenyezi Mungu amjalie yale anayotaka Nasibu kwenye moyo wake. Aweze kumfanikishia. Kwa sisi hatujui Nasibu anataka nini. Pengine anataka aache huo muziki wenyewe, anaomba Mwenyezi Mungu nisaidie mimi muziki niache. Umeelewa? Au pengine hasa anataka ndo awe mkubwa zaidi. Ndio anachokitaka na Mwenyezi Mungu ashasema nipeni kusudio zote mimi nawasaidia. Kwa hiyo wote tuna elimu na kuwa hawana.
Na hii inamaanisha kwamba inaleta picha kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawakielewi kile ambacho Issa Tambuu anakizungumza.
Hicho ndo kinachowasumbua kwamba wanakuwa hawaelewi. Kwa sababu hata ile ukiangalia post ya Manji siku anafariki mimi nilipost, walikuja watu wengi sana kucomment, karibia watu 700, nikaona watu uelewa wao ni mdogo. Mimi niliandika hivi. Kwanza nikaweka background ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, background ya kile ki sound.
Kisound
Lakini pia baada ya kuweka background nikaandika pale chini, pesa zako ziko wapi? Sawa. Utajiri wako uko wapi? Watoto wako wako wapi? Simu zako wako wapi? Vyote umeviacha, tumekwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Umeelewa? Mimi simaanishi kama namwambia Manji, lakini nasema yale mapesa ambayo tulikuwa tunayatafuta kwa ajili ya dunia yako wapi? Watoto tulikuwa tunawazaa kwa ajili ya wako wapi? Wote tumewacha, lakini tumekwenda kwa Mwenyezi Mungu.
wako wapi?
Lengo sasa tubakie tufanye ibada, tujue kuna kufa. Mtu anakuambia unamsimanga Manji.
Unamsema vibaya marehemu.
Kwa hiyo ni watu kutokuelewa sentence, mtu anakuwa anamaanisha nini.
Naam, sasa hivi na ndugu yako Doto vipi? Hali ipoje?
Doto kijana wangu mimi ofisini. Kijana wangu ofisini.
Simu zinaita?
Vizuri sana. Sio simu, sio simu anaposhinda sasa simu inaita nini? Ndio simu anaposhinda hapa. Ukiangalia hata unaona mtoto wa Kizimkazi Tambuu Motors. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndo anaposhinda ndo ofisini kwake. Kwa hiyo anapokwenda huko kwingine atadanga danga hapa ndo ofisini.
Maana kuna ile post ambayo ulikuwa umepost unasema wewe kijana unanitafuta sana. Alikuwa anasema kwamba magari hayo ya 32 mwachie bwana Doto, mwachie nani Issa.
No, sisi sasa sisi ni watani, tunafanya kazi lakini ndani yetu tumeongeza utani na tunamshukuru Mungu, imekuwa ni sehemu ya kufanya vizuri zaidi, watu wanatufuatilia na tufanya nini, kwa hiyo tunafanya vizuri zaidi, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Ukitaja miongoni mwa mafanikio ya Doto, na watu lazima uwataje. Ukimtaja Doto lazima umtaje Issa Tambuu.
Yeah.
Kwako binafsi kitu gani ambacho wewe mwenyewe kwanza unajivunia kwenye mafanikio ambayo ameyapata Doto?
Kwanza mimi ni mtu, namalizia. Mimi ni mtu ambaye napenda sana maendeleo ya mtu mwingine. Ndio maana ukiangalia mimi hata kwenye posti zangu zote namwombea sana Doto awe mkubwa. Japo mimi ndo nimeanza kumpost, nimeanza kumtangaza. Lakini Doto amekuwa mkubwa kuliko mimi na mimi ndo furaha yangu. Mimi napenda sana mtu ananifuatia akifanikiwa, mimi ndo kwangu furaha. Kwa hiyo mimi namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu awe mkubwa zaidi hapa, apate ma endorsement makubwa makubwa. Kila kitu kile kikubwa ambacho yeye nafsi yake anaona itamsaidia. Yeah.
Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unatamani sana Watanzania wakifahamu kutoka kwa Issa Tambuu lakini bado hawajakifahamu?
Kwanza mimi nawashukuru, unajua ni watu ambao wamekuwa wanatufuatilia, wanatuunga mkono, wanatufanya kila kitu tunakuwa tunafanya vizuri. Bila ya wao sisi tusingekuwa Tambuu Motors. Ukiangalia mimi akaunti yangu inafuatwa zaidi ya watu 800,000, 9, napata followers 200,000, comment 1000. Hiyo ni kubwa sana. Mimi sio msanii, mimi sio mwigizaji, mimi sio kitu chochote. Mimi nafanya biashara tu. Kwa hiyo unafanya biashara unapata fan base, watu wengi wanakufuata, kazi yako ni kukushukuru. Mimi nawashukuru sana, lakini nataka niwaambie nawakaribisha sana Tambuu Motors na wasamini na nawajali, wakaribie sana. Sasa Doto tamuweza, anapenda tu maneno ile mzalamu tu mwache na maneno yake. Anapenda tu, lakini ni nini namna gani anachangamsha. Unadhani hata nyie inafurahisha. Kiangalia ni moja ya video watu walipenda sana. Wewe sasa semaje, mtafuteni sasa ndo dalali anauza magari milioni 10 si. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuchangamsha na bahati nzuri watu wanapenda. Kwa hiyo ukiona unakifanya kitu watu wanakipenda, sio vibaya ukiendelea ukifanya zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, tuko vizuri, tunafanya kazi nzuri sana. Tunawakaribisha Tambuu Motors, tupo kwa ajili yao na tunawaahidi hatutawaangusha.
Yes, pia tunashukuru tukiwa kama Lokoma TV kwa time yako.
Karibu sana Tambuu Motors.